Yani akiwa mzungu akinipa kitu lazima nikitafasiri au nikichimbue, nikitafute, kwa sababu hawa watu nawajua mwelekeo wao. Wanatukandamiza kwa sababu ya wanawatumia vibaraka wao waliokuwa ndani ya bara la Afrika kuendelea kuwaumiza Waafrika wenzao kwa sababu tu wao wanajiita waheshimiwa au walienda shule kuliko wengine, au wao wana akili kuliko wengine, wengine wana matope, wao ndio wamekaa darasani. Sasa chochote nitachokiona mimi kimetengenezwa au kimetolewa na mtu huyu mweupe, lazima nisikikubali haraka, lazima nikichunguze kweli kweli, tena kwa utaratibu na kwa muda mrefu, kisha nikiamini. Maana yake nini? Na kutaka wewe usikurupuke tu kuropoka kwa vipimo. Ndio maana leo nimekuonesha wazi kabisa mwanzo hadi mwisho namna gani unaweza ukamlaumu mtu kumbe siye, labda daktari wa Manzese au na watu wengine. Lakini kwangu mimi kuna utulivu na umakini wa kufuatilia kila hatua ili tuweze kupata jawabu zuri, ili nafsi yako iwe huru zaidi. Kwa lengo katika kazi niliyofanya leo ni kuona, je, tunaweza kuwa na safari fupi zaidi ya kumwacha mtu salama na kumuondoa kwenye mistari miwili na kumwacha kwenye mstari mmoja. Naamini vijana wangu wakiwa waadilifu kama walivyoniahidi, tunaweza tukafanikiwa katika tarehe 30. Na sikutaka nyingi kwa kweli, nitaka kama dozi 50 au 30, ni pakti tu ambao unainywa chai vile vile unavyokunywa chai, vile vile unavyopika chai. Lakini ukitaka kwenda kwenye wiki, siku moja kila baada ya masaa mawili. Lakini tulitaka tuwetengeneze watu 50 kwa sababu tafiti za hao walioenda shule kuliko wengine ni watu 30. Sasa angalau tuzidi watu 50 au 60, alafu tulistopishe zoezi hilo mpaka kipindi kile Mungu akitufikisha kipindi cha mvua. Nimeagiza kwenye shamba langu ipandwe kwa wingi, alafu tuifanyie utaratibu ili iweze kutoka na iwe ni msaada mkubwa kuwaondoa watu kwenye dimbwi la kula karanga kwa haraka zaidi, ili 4A9 na 4A5 ibakie kwenye kile kipindi cha maangalizi au cha kufuatilia ndani ya miezi mitatu, ili mtu akikutwa hana mstari huo iwe ni mapenzi yake au ujinga wake au mtazamo wake au kuelimika kwake, aendelee kula karanga ambazo ni mahaba yake. Huwezi kuzuia mahaba ya mtu. Kuna mtu mwingine anapenda timu fulani ifanye vizuri, anapenda, ifanye vibaya, anapenda. Sasa mahaba ya mtu huwezi kuyazuia, lakini awe anajua anachokifanya sicho, isipokuwa ni mahaba yake tu. Kwa hiyo mahaba ni kitu ambacho hatuwezi kukizuia. Kwa hiyo tunatarajia hivyo. Vijana hawakufanya hivyo, nitatafuta utaratibu wa kwenda kidogo mara moja mwenyewe ili niweze kuitafuta, ili niweze kuwasaidia hawa watu ambao watapenda au watataka tufikie hapo. Kuna kijana wangu Dodoma pale, hatujaipoza damu bado, mstari ule, na mkewe kanipigia pigia simu sana, nimwambia kuwa mvumilivu tu, kuwa mvumilivu, naamini mwisho wa mwezi sio mbali. Leo tuna tarehe 20, tuwape nafasi siku 10 kwa uwezo wa Mungu, lakini jua mnaliona ni kali sana, lakini tunafarijika, na ndio faida.